Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, asante kwa kuwa sehemu ya wale ambao nimekuwa ni wafuatiliaji wa Harmonize, lakini pia asante kwa kutupa nafasi ya kuendelea kuwa karibu na sisi. Nipo hapa kukwambia kwamba kuanzia leo Harmonize ametangaza kutoweza kuchiti tena kwenye maisha yake. Nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako, lakini nina maswali mengi. I don't know about this. Miss Billion labda naye pia niambia, sababu siko peke yangu, niko na mrembo kabisa hapa ambaye pia naye ana kitu ambacho anaweza kusema kwa ajili yangu. Labda nikusikie kwako.
Hivi mrembo ni mwanamke au mrembo ni msichana yoyote?
Ni mrembo kwa upande wangu huwa namchukulia kama mtu mwenye jinsia ya kike yeyote yule, kwangu ni mrembo, hata bibi yangu ni mrembo.
Mm. Okay.
Yeah, au kwako unaichukuliaje?
Good for you. No. Sina nani.
Yeah, niko na mrembo wangu hapa.
Okay. Swali, nilitaka nikuulize swali Bili.
Yeah.
Nadhani umepitia hii posti ya Harmonize, umeweza kuiona vizuri.
Yeah, nimependa sana muonekano wa KAJALA.
Wacha we.
Mama yangu tena.
Mama, jamani.
Harmonize. Huenda ikawa ndo kapo yake pia ambayo inaweza ikaja ikadumu.
Mama, nakufa. Nakufa na yule Pierre.
Piele, yeah, Piele liquid. Yes.
Okay. Nilikuwa nahitaji nikuulize jambo moja. Ilishawahi kukutokea alichokiandika Harmonize? Ya kwamba ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu lakini ikatokea labda umecheat, kwa maana ya kwamba umeenda kwa mwanamke mwingine na kufanya naye mapenzi, lakini pia mawazo yako yakawa hayapo pale, yapo kwa yule mtu wako mwingine.
Sijaelewa swali lako vizuri. Ndio. Ni itabidi kwanza kabisa wazidi kuniombea wana HAS_BILLION kwa sababu nisha hapa nitakayempenda forever, sitoweza kuchiti. Lakini pia hapana, ni uhalisia kabisa.
Nyie ndo wale wale.
Nadhani pia hata Harmonize huenda pia anamaanisha kile. Kuna baadhi ya mambo yanajitokeza nje ya uwezo, lakini najua pia anamaanisha. Kwa upande wangu sidhani kama nitaweza kuthubutu, labda itokee na iwe nje sana ya uwezo wangu, lakini kwa willing zangu, kwa matamanio yangu, matakwa yangu, sikuwahi kuwaza kitu kama hicho. Lakini pia najiuliza, unajua watu wakiwa kwenye mahusiano kama hivi, KAJALA pamoja na Harmonize, lazima ataongea mambo mengi sana kwenye mahusiano. Kuna mambo mengi ya kuzungumza, especially yale ambayo yanamfanya mwingine feel like yes, I got a man, I got a girl. So ni vitu ambavyo vipo.
I got a man.
I got a man. Yeah, kilivuka ndege. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu. Lakini hebu labda tuweze kujoin kwenye kile ambacho amekiongea kwa upande wake. Lakini pia kwa upande wako, hayo ni maneno sahihi kwa mpenzi kumwambia mpenzi wake, ama kwa upande wako imekupa picha gani? Labda pia nikusikie.
Of course ni maneno ambayo yanakufanya kichwa kivimbe, yani yanajaza kichwa chako.
Ndio. Ni mazuri, si ndio?
Ni yeah.
Yakiwa real ni mazuri.
Kwa sababu yes, kwa sababu yanakujaza kichwa chako.
Ndio.
Na yanakujaza kichwa chako, unajiona kama mimi si ndo mimi bwana, maisha si ndo haya, unajua eh?
Okay. Ndio.
Yes.
Okay, sawa. So ni maneno mazuri ambayo pia Harmonize ameweza kutangaza leo ya kwamba hatokuja kumchiti KAJALA, na ameapa live kabisa mpaka kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na nikwambie tu ya kwamba mimi kwa mara ya kwanza nimeiona hii kupitia akaunti yake ya Insta story, sio kwenye feed, na feed imechelewa pia kuiposti.
Kwenye
Kwako. Yaani nimeiona kwenye Insta story kabla kuja kuiweka kwenye feed, sehemu ambayo tunaiona sasa hivi kwenye akaunti yake mama kabisa.
na caption yake hii.
Ni caption hiyo bwana imenichanganya. Imenichanganya. Labda tuisome kwa ajili ya wana HAS_BILLION pia.
Picha ulosema umeipenda vipi wao au ndo utawawekea ili na wao waipende zaidi?
Ni hii picha utaiona pia kwa sababu ni picha common, lakini ni moja kati ya picha nzuri. Nadhani walipiga hii picha kipindi cha Valentine.
Wewe umesema.
Na kama sio Valentine, tunafahamu pia kuna wimbo ambao Harmonize amemwimbia KAJALA. Huenda ni sehemu kidogo sana cha sehemu za ile video ambayo inakuja.
Twende kwenye caption. Harmonize bwana ameweza kuandika maneno haya. Lifetime partner, love, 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 love.
Bwana, kumeisha.
Zipo ngapi hizo?
Ziko mbili nyingi, mbili mara mbili, Unajumlisha na 3.
Asante. Ziko 7.
Noma. Ziko nyingi by the way ambazo mimi nimeziona pia kwamba hapa ameandika ziko nyingi sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Lifetime partner. Lakini pia akawa ameacha swali kwako wewe mwana HAS_BILLION, utatujibu hapo kwa njia ya comment.
Yes. Yeah.
HARMONIZE ameuliza swali kwa kusema ya kwamba swali kwako wewe hapo, ishawahi kukutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu halafu hisia zako zikawa kwa mwingine kabisa na sio yule uliye naye kitandani?
Yeah. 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 Eh bwana, HARMONIZE ka.
Basi ndivyo nitakavyojisikia siku nikichepuka.
Hey bwana.
Akacheka sana. Kisha akawa ameweka hashtag usichepuke nami.
Yeah. Okay, sawa.
Okay?
Nimekupata.
Okay. Usichepuke na mimi utachoreka.
Yeah.
Jamani, kanipeleka mbali.
Utachoreka. Kampeleka haya.
Winifrida, sio kwa posti hii ya saa.
Kampeleka haya haya. Okay, sawa. Nitaka mwana HAS_BILLION nizungumze naye kwanza kwa sababu mrembo wangu hapa ananiambia mambo mengi ambayo yanakuwa ni mageni kwangu. Nitaka nifahamu post ya HARMONIZE kwa wale ambao pia wameshawahi kucheat. Ulishawahi kutoka nje ya uwepo mpenzi wako na kule ambapo ulikuwa umeelekea ukajikuta kwamba kama alivyoandika HARMONIZE, mkiwa katikati ya tendo lile ambalo linakupeleka mbali, kama ambavyo ameweza kusema kwamba yeye amepelekwa mbali na Frida, ukajikuta unamkumbuka ambaye uliwahi pia kutoka naye kimahusiano, aidha mpenzi wako ama mtu mwingine pia ambaye uliwahi kutoka naye kimahusiano. Kwa upande wa mwana HAS_BILLION utatuambia kwa njia ya comment ili niweze kufahamu, lakini kwa sababu niko na mrembo pia hapa, mrembo haswa haswa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Nini tena mbona umeguna? Ya, niko na mrembo hapa ambaye natamani kufahamu ilishawahi kutokea mama?
Hapana, mimi usiniulize hilo swali, hapana, mimi siji.
Nilishawahi kusikia pia na mwana HAS_BILLION atatuambia kwamba unaweza ukajikuta uko na feti ukajikuta unasema jina lingine kabisa.
Mwajuma, Mwajuma, come here baby, I need you.
Mwajuma, Mwajuma kabisa.
Hey, nakuzaba kofi. Hey, yeah.
Ni sitaki kufahamu kama ilishawahi kujitokeza kwa watu wengine, lakini pia niliwahi kusikia kwamba inakuwa inajitokeza mara kadhaa iwapo kama ulikuwa kabisa uko kwenye mapenzi halisi na mtu wako, halafu kajikuta umechipuka, halafu yule mtu alikuwa ni mtu ambaye amezama kwa upande wako.
Utaenjoy.
Sijajua kama ina uhalisia. Ulisha kuisikia? Tuzungumze uhalisia.
Of course ina uhalisia.
Ina uhalisia.
Huwa inatokea, yes. Nimeshasikia pia several times like kitu hicho kinajitokeza hata kwa watu wa karibu pia.
Ndio. Yeah, okay.
Lakini sasa kusema ya kwamba uende eti useme ilifanya hivi, hapana.
Ndio.
Lakini kwa kuwa HARMONIZE ametuambia na amesema ya kwamba jamani, usije jaribu kuchiti na mimi utachoreka, ya kwamba atakuwa na kuchora tu mwenyewe hata hayupo. Yupo zake kwa mrembo KAJALA.
Eh bwana, hii ni hatari ya mjini. Nahitaji kusikia kutoka kwa mwana HAS_BILLION, mtu wetu ambaye amekuwa ni sehemu ya sisi pia.
Lakini yes, lakini pia Billy, mimi natamani kuambia jambo moja tu.
Ndio.
Guys, msisahau kusubscribe, kwa maana ya kwamba usisahau kubonyeza hiyo button yenye maandishi mekundu hapo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza hapo kwa ajili ya update zaidi.
Yeah. Ndio.
Na nimesema hivi kwa sababu moja.
Yeah.
Baada ya hii bwana, kuna comments hapa zaidi ya 2320 na hizi comment natamani niwaletee ili muweze kujua, yes, wadau wamesemaje kulingana na hiki HARMONIZE amefanya.
Yeah. Yeah. Waweze kusikia kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hilo. E bwana, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Kazi yetu sisi ni kukuweka karibu na kila update pale tunapoipata nafasi, na of course pia ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tunawapenda sana, endeleeni kuwa sehemu ya sisi kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zingine. Lakini leo mimi binafsi KAJALA na HARMONIZE wamenichanganya kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.